Hujambo mtazamaji popote ulipo alasiri hii ikiwa ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii ambapo tunaendelea kufuatilia taarifa kutoka maeneo mbalimbali hususan sehemu za mashinani, matukio ambayo tunaendelea kuyapokea, yale ambayo pia tutakayokuwa nayo kwa njia moja kwa moja, kando na kuwasiliana na wanahabari wenzangu kutuarifu na kile kinachoendelea katika maeneo hayo. Karibu kwa taarifa kamili ikiwa leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 18 mwezi ukiwa ni Septemba 2017. Jina langu ni Ali Manzu. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i amesema kuwa tarehe ya uchaguzi wa urais kamwe haitaathiri kuanza kwa mtihani wa kitaifa. Daktari Matiang'i amesema kuwa ratiba hiyo itasalia kama ilivyokuwa imeratibiwa hapo awali licha ya muungano wa NASA kutaka kuwe na mabadiliko kuhusiana na swala hilo. Matiang'i aliungwa mkono na katibu mkuu wa chama cha walimu nchini Wilson Sossion.
We are ready to conduct exams. Totally ready. We have been preparing on this, and frankly, we are better prepared this year than we were last year, because our new system of administering exams and managing exams, we tried a number of reforms last year. We have now fine-tuned them, and we are totally ready to proceed in conducting the exams. And therefore, we will conduct exams as outlined in the timetable that KNEC has already issued. And we are in touch with all the critical stakeholders and happy that we are now on the same page in terms of preparing for exams. So I want to assure our children who are in candidate classes, in class 8 and in Form 4, that they have nothing to worry about. We are ready to conduct exams. The timetable will not change. I need to emphasize that. The examination timetable will not change.
We have been here collectively as a sector to look at the preparations of the national examinations. And I think fundamentally everybody agrees, and this is the position of the union. We've had a consultation with the members of the National Executive Council who are participating in the monitoring of exams, 20 of them from KNUT.
Chama cha madaktari nchini kimesajili ule mkataba pamoja na serikali katika mahakama ya wafanyikazi. Katibu mkuu wa chama hicho Ouma Oluga amesema kuwa chama hicho kiko radhi kuwasaidia katika mazungumzo wauguzi na wahudumu wa afya ambao wameanza mgomo wao.
The collective bargaining agreements, 47 of them, which are actually similar, being registered. I think for some of you that were in the court, there was a small matter of letters of no objection for about 3 of the CBAs, which we have here. Actually, this letter is dated 18th of August, more than a month ago. But I think due to administrative or filing issues in the court, they did not appear in some of the files. Those ones will be concluded by the end of today. Our lawyers have already done the filing, and by tomorrow, the CBAs, all the 47 CBAs shall stand registered. But a better healthcare system does not just come from registering a CBA. It also comes after you implement it, and then we talk about policy issues. I know that there are many people who ask themselves, what is it with CBAs and the healthcare system? The truth of the matter is that within the health sector, you cannot separate issues of financing of the healthcare sector, issues of policy of the healthcare sector, and the way you manage your healthcare professionals. It cannot be separated. And therefore, in all these cases, all those matters are usually covered in the collective bargaining agreements, and particularly in our collective bargaining agreement. Our collective bargaining agreement did not achieve everything that we set to achieve, but we got a significant step. We want to urge that the health sector has suffered enough. And we want to urge the same people that we sat down with painfully to go through the same process, to give the nurses their collective bargaining agreement, to give the clinical officers their collective bargaining agreement. And then all of us as the health sector, all of us as the health sector can embark on just one journey to make sure that the people who need health services in this country, whether it is in the private or in the public hospital, do actually get those health services.
Jamaa mmoja mwenye uraia wa Nigeria ameuawa katika maeneo ya Ruaka hapa Nairobi kufuatia mzozo wa pesa. Walioshuhudia kisa hicho wanasema mzozo uliibuka baina ya wanaume wawili kabla ya mauaji hayo kutokea. Pia inadaiwa kuwa katika gari walimokuwa wakilitumia kulikuwepo na jamaa wengine ambao waliuhamisha mwili wa marehemu kutoka eneo la mkasa. Mshukiwa amekamatwa na kuzuiwa na polisi.
Nilikuwa hapa asubuhi, niliona huyo jamaa alikuja akawakutana pale kwa geti. Alipofika pale akasimamisha hiyo gari, akabisha mlango ya gari ikafunguliwa, akainua kisu, akapiga mwenzake hapo kwa kifua. Nikasikia nduru hapo, kwenda kuangalia kushuhudia, ashaua mwenzake.
Nisikia si aliuawa huko ni injingi nitoka Thegi Drive. Saa hivi nisikia ni aidungiwa visu huko hivi.
Akakuja kutupwa.
Akija si kama ni kutupa ama ni aje. Oya akadrop hapo, hiyo dingi ikatoka mbio. Sasa tu sasa venye ni kuna jamaa alijua ni namba ya hiyo gari. Sasa si kama ni waliogopa. Sasa wakaenda wakachukua makarao hapa wakakuja nao.
Na mtazamaji, wote hao yani marehemu pamoja na mshukiwa wametajwa kuwa ni raia kutoka Nigeria. Tukiendelea na taarifa zaidi, spika wa bunge la Senate Ken Lusaka aliongoza maseneta kwenye mkutano na kama wabunge wa kitaifa huko Naivasha. Lusaka amesema kuwa bunge la Senate ni jumba muhimu sana na kukanusha dhana ambayo imesambazwa kulihusu kuwa halina mamlaka jinsi ilivyo bunge la kitaifa.
Should not be done with malice. You realize that the last Senate we had quite a number of senators who were interested in becoming governors. And therefore, when you are sitting, as a chairman, say, of PAC, and you have an interest in becoming a governor, you lose sight of, you don't become objective because you want to fix somebody so that eventually he's cast in bad light in the eyes of the public, and therefore people lose confidence in that governor, and eventually you stand yourself, you run for a seat as a governor. So that kind of conflict of interest, we must really remove ourselves from the conflict of interest so that when we are say, a governor is, for example, called to come and account for money. I mean, like me, when I was called, I came all the times I was called because there's nothing to hide. You're just coming. After all, governors are not accounting officers. Those who are accounting officers are chief officers and the CEC members. So you just come because you are the head of government at that particular level. And that's why I'm saying that we must change our approach. We must be able to go to the field, look at what is going on.
Kumekuwa na mkutano kati ya washikadau katika sekta ya matatu na uongozi wa kaunti ya Nairobi kufuatia maamuzi ya kupunguza msongamano wa magari ambayo yanayoingia katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Wadau wa matatu walikutana mapema hii leo na kusema kuwa hatua hiyo itawaathiri. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Cecilia Wakesho, na mnaarifiwa tutawasiliana naye baadaye ili atuarifu kuhusiana na namna mvutano huu unavyoendelea. Lakini wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Nairobi ambaye ni Mike Mbuvi Sonko ametetea hatua yake ya kupunguza msongamano wa magari katikati mwa jiji la Nairobi. Amesema kuwa mpango huo utatekelezwa kwa awamu na washikadau wote watahusishwa vilivyo.
Hizi ni sheria ambazo zilikuwa gazetted May 2017, na May mimi sikuwa governor. Ni sheria nimezikuta kwa ofisi, lakini implementation ilikuwa haijafanywa. Lakini pia nafikiri watu wameni misquote. Kuna lot of communication breakdown. Wanasema hakuna consultation, wanasema hakuna security, wanasema tutatesa wale wanaenda makazini, wale wanaenda mashule. Nafikiri kuna communication breakdown. Tumesema hii ni pilot project na hatujasema hati watu wataingia CBD. Tumesema watu wataingia CBD, lakini kutakuwa na smooth flow ya traffic. CBD ni kudrop. Wakati wanatoka, tutahakikisha vitu zile zinaleta jam, vitu zile zina congest CBD zinajulikana. Tutahakikisha there is no obstruction, tutahakikisha there is no double parking, there is no U-turn kwa CBD, hakuna noise pollution, vitu kama hiyo. Kwa hivyo hii yote tunaifanya tukishirikiana Na zile SACCOs affected zote zinatupatia vijana 20 20. Askari wangu wa county, wa baraza la jiji watakuwa, polisi watakuwa, NTS watakuwa, kuhakikisha magari ina flow bila ya congestion Nairobi County. Na hii yote kuna consultation ambaye tulifanya na wafanyi biashara wa matatu. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao, nilikuwa mfanyi biashara wa matatu. Kwa hivyo siwezi kuja na method ya kuharass watu mahali nimetoka. Kitu tu tunahitaji hapa ni cooperation. Shukisha abiria.
Washikadau katika sekta ya utalii kaskazini mwa pwani ya Kenya wameanza kunakili kufutiliwa mbali kwa wageni ambao waliokuwa wakitarajiwa kuzuru hoteli ukanda wa kaskazini mwa pwani. Sababu kuu zinazotolewa ni ile hali ya atiati kwenye marejeleo ya kura ya urais tarehe 17 mwezi ujao wa Oktoba. Wasiwasi umewaingia baadhi ya watalii waliojisajili kuzuru ukanda wa pwani ya Kenya na kupelekea baadhi kufutilia mbali ziara zao katika mahoteli ukanda wa kaskazini mwa pwani ya Kenya. Wasimamizi wa mahoteli hayo wanadai kuwa makampuni ya kuuza nafasi hizo kwa watalii wanakabiliwa na changamoto ya kuliuzia soko la Kenya, kwani hawafahamu jinsi hali itakavyokuwa baada ya marejeleo ya uchaguzi mkuu.
We are speaking of the feeling of the holiday makers, the feeling of the companies who organize the travel packages. Actually, what happened? We received a lot of cancellation.
Kipindi cha watalii wengi kuzuru Kenya kinaendelea hivi sasa, huku hoteli hii ya Jacaranda sehemu ya Watamu kaunti ya Kilifi ikipoteza wageni wake kutokana na wasiwasi ulioko sasa miongoni mwa watalii kutokana na kipindi cha siasa.
We wish for Kenya, but even for us, that everything will be sorted out in the right times and in the peaceful way we already experienced in the last election. This is important for any market.
Huku wageni wengi wakifuta ziara zao upande wa kaskazini mwa pwani ya Kenya, hali hiyo huenda ikaathiri sehemu ya kusini pia na kuathiri uchumi wa taifa kwa ujumla. Mtazamaji, chama cha Jubilee kilimpokea rasmi aliyekuwa mgombea wa nafasi ya ugavana kaunti ya Busia, Paul Otuoma. Otuoma aliamua kujiunga na chama hicho baada ya kukiasi ama kuachana na muungano wa NASA wakati wa kura za mchujo, hali ambayo ilipelekea kusema kwamba alikuwa ameonewa. Kwenye muda uliopita kidogo tu aliweza kupokewa rasmi katika maeneo hayo. Hivi sasa basi tayari chama hicho kipo katika sehemu ya Budalangi naarifiwa, ambapo tunapokea picha za moja kwa moja kuhusiana na mkutano ambao unaendelea hivi sasa katika sehemu hiyo ya Busia.
Mnaabudu binadamu dunia hii? Hawa ni maneno bwana. Mimi na tuamini mambo ambayo inaweza kubadilisha maisha. Ile ya muhimu, nyinyi watu wa Busia, mimi nataka niwaambie mapema, ile ya muhimu ni vile barabara itajengwa na vile maji itapatikana na vile kazi itapatikana na vile watoto watasoma na vile kina mama watashughulikiwa. Sio ati mtu unasikia tu story sijui NASA huyo. Sasa inaangushwa hapa, hawasemi lami watajenga namna gani, hawana plani ya kina mama watasaidika namna gani. Kazi yao ni kunasa tu, oh, NASA huyu, NASA huyu. Sasa hii ni nini hii? Hapana, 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 hapana. So ndio mimi nawaulizeni jameni, kwa unyenyekevu. Mimi nawaulizeni kwa unyenyekevu, sawa sawa, na nimekuja hapa nikinyenyekea. Na waulizeni jameni wa Kenya, tupige kura, tupange mambo yetu kulingana na vile mipango ya kubadilisha maisha ya wananchi iko. Usipige tu kura msururu, kuimba tu wimbo ujui hii wimbo unaimba mwaka huu, unaimba the next year, unaimba na ujiulizi yake ni nini? Ama ni namna gani? Tunaelewana? Tunataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Nimewaambia Tuko tayari kushirikiana na nyinyi, kushirikiana na viongozi hawa, kwa sababu nia yetu ni kujenga daraja ya urafiki na undugu na umoja baina ya watu Kenya wote, wakiwemo ndugu zetu hawa. And we are ready. We are prepared to work with the leaders of this county so that we can build one Kenyan nation. Duni ya ukabila hii haisaidii mtu. Oh, huyu ni Mkikuyu, sijui huyu ni Mkalenjin, ule ni Mteso, nani Mluya. Sasa utadu, Mungu ameunda mtu namna hiyo, utafanyia nini? Uweze kubadilisha kabila ya mtu ama utabadilisha Mluya? Sasa ni Mluya tu, ameumbwa na Mungu, na ule mwingine ameumbwa na Mungu. Iko mtu ameumbwa.
Naam, kumradhi mtazamaji, kidogo hapo tunapata changamoto za mawasiliano hasa kupitia intaneti ambayo kidogo katika maeneo yale iko finywa na haina nguvu za kutosha ili kuletea taarifa hiyo kwa njia ya moja kwa moja, lakini tutajaribu kuileta tena ili tuweze kukuarifu na kile kinachoendelea katika sehemu hii ya Budalangi ambako chama cha Jubilee kilimpokea rasmi Paul Otuoma kujiunga kwenye kampeni za urais. Kumbuka huyu ni aliyekuwa akiwania nafasi ya ugavana katika kaunti ya Busia. Mkutano huo unaendelea hivi sasa katika maeneo ya Budalangi pale. Tukiendelea na taarifa zaidi, masomo yametatizwa katika shule moja ya upili ya kibinafsi sehemu ya Kisauni, kaunti ya Mombasa, baada ya mmiliki wa jengo linalotumiwa na shule kufunga shule hiyo akitumia madalali. Mwanahabari mwenzangu Francis Ontomwa na taarifa hiyo.
Muda mfupi kabla ya masomo kuanza Jumatatu, na jinamizi likashuka katika shule ya upili ya Victory Senators iliyoko eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Mmiliki wa shule hii akajipata pabaya, mwenye jengo hili akidai kuwa kwa takriban mwaka mmoja hajalipwa shilingi 1,080,000, wazazi na wanafunzi wakiachwa kwenye njia panda.
Kwa masikitiko makubwa, hatukutaka sisi haya mambo yafikie hivi yalivyofikia, lakini kwa sababu imeshindikana, na tungefurahi wacha kwamba kumepatikana idhaa moja ya habari, kungepatikana idhaa zote, sisi tungefurahi zaidi, kwa sababu mpaka sasa tunasikitishwa ya kuwa hakuja kuwa na uwezekano wa kulipwa hata ndururu moja kutokea mwezi wa 3 mwaka huu.
Kwa mujibu wa mwenye jengo hili, shule hii imekosa kuzingatia mkataba wa mapatano kuhusu malipo waliotia saini hapo mbeleni, na walipoingia madalali hali ikawa si hali.
Kuna wanafunzi wameshalipa fees zao, wanatarajia saa hizi wapate angalau hii tamu ya mwisho kulingana na election vile iko. Ukiangalia hatujui wanafunzi hao watakwenda wapi wakati kama hiyo ndio inaambiwa kabisa ndio imeisha. Kwa hivyo hatujui hili tatizo tutalitatua vipi.
Kwa hivyo tunataka sisi wasaidike watoto wetu wa form 4, wafanye form 4 ndio muhimu. Na tujui sasa hii watoto tutawapeleka wapi dakika ya mwisho, na watoto hawapati tena masomo.
Taarifa ya David Omondi, mkuu na mmiliki wa shule hii, hata hivyo, inakinzana na ripoti ya madalali.
This one has happened because of a rent dispute that we pay an agent called Ama Agency. So we've been having this dispute. My lawyer, Mr. Kanga, is handling it with their lawyer lead. But to our dismay, when we came here in the morning, all that legal process was overlooked. And they actually came to school and took all the chattels. So this is the position at the moment. As you can see, the students are outside, and we are still talking with the landlord so that we can get an amicable solution to this problem.
Victory Senators ina wanafunzi yapata 200 na tukio hili sasa linawakosesha usingizi wanafunzi wa kidato cha 4 wanaojiandaa kwa mitihani ya kitaifa.
Tangu tamu ianze, labda mtoto anaweza kufundishwa subject moja for the whole day, wengine hawaingii darasani, na hilo jambo tumelipata na ni kweli ni kwamba kuna shida.
Hali ya hatihati sasa inakumba mustakabali wa shule hii ikiwa hakuna taarifa yoyote mahususi kufikia sasa kuhusiana na ni lini masomo yatarejelewa. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Wabunge wameanza mkutano wao katika hoteli moja hapa jijini Nairobi kujadili namna watakavyofanya kazi na kuzingatia kanuni za bunge katika kipindi cha bunge la 12. Spika wa bunge Justin Muturi aliongoza mkutano huo. Miongoni mwa waliotoa hotuba zao wanajumuisha viongozi ama kiongozi walio wengi Aden Duale, mbunge John Mbadi miongoni mwa wengine.
Exhibited by many of us to look forward to better times ahead. There's a lot of work to be done by this 12th Parliament, and the success of the House is dependent upon the desire to bring forth progress and transformation. I'm reminded of the words by President Harry Truman of the US when he said, "Progress occurs when courageous, skilled leaders seize the opportunity to change things for the better." I think we are called upon to do the same, to bring transformation and to be able to see better times for our country. As state officers and honorable members, again on this, I will invite you to look at your Article 260 to know that you are actually state officers. As state officers, we've been assigned authority that should be exercised in a manner that brings honor to the nation and promotes public confidence in the institution of Parliament. Let us jointly identify strategies for effective implementation of our mandates and particularly seek ways in which we interact with the members of public to ensure that we remain relevant and that we respond effectively to the challenges that face our people. Again, I would invite you to look at Article 95, specifically clauses 1 and 2. But quite apart from representing the diversity, you represent the people in the constituencies. Your constituency could be a county for the women. Your constituency could be one of the single member constituencies in the 290. Your constituency could be in the list of those that are nominated among the 12. But nevertheless, you represent those interests. The program has been broad as a broad range of critical, interesting topics and thought-provoking topics. I recognize that training for members of parliament is a continuous process, and the Parliamentary Service Commission, through the Center for Parliamentary Studies and Training, CPST, will continuously engage members in identification of our training needs as they keep evolving. I'm also happy to note that the program creates an opportunity for members to interact with former members of parliament, spouses, and retired clerk, Mr. Bundi, who is in our midst. I'm sure you've heard the leader of the majority raise the issues to do with Article 108. So for the commissioners, food for thought.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, na pumua kidogo tu, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee kukuarifu na habari za matukio mbalimbali tutakazokuwa ambazo tumezipokea kwenye chumba chetu cha habari. Endelea kuwa nasi.